Mtazamaji wa Ayoma Media, kombe la Azam Sports Federation Cup linaendelea hii leo, lakini mnyama Simba atakuwa dimbani kualika Eagle FC ya Dar es Salaam. Nini ambacho pengine Simba ataanza kuanza nacho kwenye raundi hii ya pili ya kombe la Azam Sports Federation Cup? Msimu uliopita aliishia katika hatua ya nusu fainali akitolewa na Young Africans katika uwanja wa CCM Kirumba pale Mwanza kwenye nusu fainali ambayo iliwakutanisha magwiji hawa wawili wa soka la Tanzania. Sasa tukazungumza na Anwar Binde, ana nini cha kutuambia siku ya leo, lakini tathmini yake tu kuhusiana na mchezo huu kwa ujumla, ikiwa Azam FC tayari wamefanikiwa kupita katika hatua inayofuata wakimfunga Malimao FC goli 9-0 hapo jana. Anwar, habari?
Salama, habari?
Safi mzima.
Niko poa.
Baada tumeshuhudia Azam wakikamua Malimao 9 pale Chamazi.
Si jambo la kushangaza ukiangalia katika mashindano ya Azam Sports Federation Cup, level ya chini huku zinakutana timu ambazo za juu ambazo zina high profile kama Simba, Yanga na nyingine ambazo ziko ligi kuu na timu ambazo ziko madaraja ya chini kuongea championship mpaka kwa hii hatua kama hii unaona kabisa Azam anakutana na Malimao, watu wengi hawajui Malimao, hawajaifuatilia na ukiangalia iko daraja la chini. Kwa hiyo si habari mpya kwa Azam kupata magoli kama yale. Tunaona hata Ulaya huko Man U, Arsenal zinaweza kukutana na timu ndogo ndogo hizi huwa zinashinda hivyo, lakini jinsi mashindano ambavyo yanazidi kwenda ndivyo ugumu unavyoongezeka, na unajua mashindano ni mtoano. Kwa hiyo unavyozidi kutoka ndivyo ambavyo level inazidi kuongezeka. Kwa hiyo kwa Azam sijashangaa, hata Simba pia siwezi kushangaa kama watashinda tena magoli mengi. Surprise ipo, ni mpira dakika 90 hatukatai, lakini ukiangalia levels Simba hata kipanga kikosi cha pili bado anaweza kamechi vizuri kabisa na hii timu ya Eagle FC na wakaweza kwenda sambamba na wakashinda kwa magoli mengi tu. Kwa hiyo nategemea rotation itakuwa kubwa. Inawezekana wachezaji wale ambao tumewazoea tusiwaone wakapewa nafasi wengine, au mwalimu akaenda na kikosi chake cha kwanza, lakini ni mchezo ambao unaona kabisa unaipa nafasi Simba kwa asilimia 80 hadi 90 kwamba anaweza kashinda huo mchezo. Hizi 10 naachia football. Ishatokea huko nyuma, tunakumbuka Mashujaa, Muungano walikuja Mkapa pale wakafanya surprise zao, lakini ni mara moja katika miaka 4, 5, miaka 6, miaka 10 mara moja. Kwa hiyo ni michuano ambayo kwa level hii unaona kabisa zile timu ambazo ziko ligi kuu na ligi daraja la kwanza zina nafasi ya kupanda. Na uzuri wa mashindano haya, kila msimu inatokea timu moja ambayo iko madaraja ya chini na inafanya surprise, inaweza kafika robo finali, kafika nusu finali hivyo. Kwa hiyo kwa mchezo wa leo natarajia Simba anaweza hata akacheza kawaida tu na akashinda magoli mengi, wala hana haja ya kutumia nguvu nyingi kutokana na level za hawa wachezaji.
Umezungumza mabadiliko ya kikosi, pengine labda Simba wakaanza na wachezaji ambao hawakuwatumia muda mrefu. Hii pengine ni fursa kwao kutumia nafasi ya michuano hii ya kombe la FA.
Ya michuano hii mara nyingi wachezaji ambao wanatumikaga wengi wanakuwa sio wale ambao ni regular starter mara nyingi, japo walimu huwa wanachanganya vikosi. Na hii inawapa nafasi wao. Tunakumbuka msimu uliopita Makambo hakuwa na msimu mzuri kwenye ligi, lakini michuano kama hii ndio ikampa nafasi akafunga hat-trick, akawa na goli 4 si 5 kitu kama hicho. Kwa hiyo umeona, unaweza ukaona hii ikawa njia nzuri kurudisha fitness, kurudisha confidence kwa wachezaji wale ambao hawana nafasi kubwa sana kwenye kikosi cha kwanza ambacho kinashiriki ligi kuu Tanzania bara, kinashiriki michuano ya kimataifa. Kwa hiyo nafasi hii akina Gadiel Michael, akina Kennedy Juma na wengine wote ambao hawapati nafasi sana kurudisha kiwango chao na kurudisha kuboost confidence yao.
Mpaka sasa tayari tunazungumza mzunguko wa kwanza ligi kuu soka Tanzania bara umemalizika, kwa maana kila timu ikiwa imecheza michezo 15. Pengine umeshapata tathmini ya mzunguko huu wa kwanza, namna ambavyo timu zilipata matokeo, zile ambazo zinashika nafasi ya kwanza, lakini zile ambazo zipo chini kabisa.
Ya, mzunguko wa kwanza ulikuwa ni mgumu sana, ni mgumu kwa kuangalia hata gap la point kati ya ambaye anaongoza na ambaye anafuatia ni point 3 tu. Unaweza ukaona jinsi gani ligi ilikuwa ngumu. Tulikuwa tunategemea labda zingekuwa 6, 7, 8, lakini hali imekuwa tofauti. Na ukiangalia zile timu tatu za juu zimeanza kujitengenezea mazingira kwamba wao ndo title contenders. Unaongelea Azam, Simba pamoja na Yanga. Hao kila mtu anaangalia mechi zake na anataka kushinda ili aweze kujiongezea wigo. Lakini hapa katikati pia unaona timu zimebanana, lakini ikipoteza moja nyingine ikishinda inatoka sehemu moja na sehemu nyingine, kwa maana timu hazijaachana pointi nyingi. Hii ni dalili nzuri sana kwenye ligi kwamba hata mmoja akiwa chini sana akipata matokeo mechi moja mbili tatu, basi ana boost na kwenda juu. Ni ligi ambayo imekuwa na msisimko, ni ligi ambayo imekuwa haitabiriki, hujui nani anafanya nini. Tumeona Singida Big Star alikuwa apata matokeo, lakini mechi ya mwisho anafungwa na Coast vizuri tu bila lawama bila nini, rahisi tu. Unaona Mtibwa amekuwa na wasaa mzuri japo ups and down, Mbeya City hivyo. Kwa hiyo ni ligi ambayo imekuwa nzuri na wachezaji Wamejitengenezea rekodi zao nyingi nyingi. Mayele sasa hivi ana ligi yake pamoja na Moses Phiri, ni kitu kizuri kwenye eneo la ufungaji bora. Ukija huku akina Sabilu wameibuka, Lusajo wamemaintain kile ambacho walianza nacho. Kwa hiyo unaweza ukaona sema ni ligi ambayo imekuwa na upungufu sana wa makipa wazuri. Yes, makipa wazuri wamekuwa wachache. Ukiwatoa top keepers kama kina Diarra, kina Manula wanaobakia hapa katikati, wengi wamekuwa na makosa mengi. Ukiangalia KMC wana tatizo la kipa, ukiangalia Namungo pia wana tatizo la kipa, ukiangalia Singida Big Stars wana tatizo la kipa, japo wanazuia vizuri lakini kipa wao naye hivyo. Ukienda kidogo golikipa wa Prison unaweza kumweka katika sehemu moja ambayo nzuri, golikipa wa Mbeya City kidogo, Kagera, yes. Na pia lazima tumpe appreciation kocha wa Kagera Maxime, amechukua timu katika mazingira magumu, ameiweka katika mazingira mazuri na kila mtu sasa anaona Kagera Sugar vile. Kazi alianza yule Mkenya Baraza, lakini Maxime wachezaji wale wale amechukua kabadilisha mentality, wanapambana sasa hivi wanapata alama 3. Kwa ni ligi ambayo ina vitimu fulani vichache ambavyo vinapambana, timu nyingine nyingi zina makosa, lakini wale ambao wanapata nafasi ya kuweka ligi kuwa utamu ni hao watatu wa juu. Ingekuwa mmoja na gap la pointi 10 sasa hivi kuna utamu fulani ungepungua. Lakini sasa hivi mechi ya Yanga kila mtu anaitolea macho, mechi ya Simba anaitolea macho, mechi ya Azam ndo kabisa, na Azam pia mechi 8 mfululizo unashinda unachukua alama 3. Rekodi inawekwa na wenyewe hawajazoea kitu. Kwa hiyo kama inatokea kitu kama hiki ni inaleta utamu sana kwenye ligi, na ule tunasema ligi yetu dhaifu tumeanza kuiondoa, kwa sababu kuna watu walikuja na hizo hoja kwa sababu tu timu inaweza kashinda mechi ngapi na ngapi. Lakini pia ni beaten ya Yanga huwezi kuiondoa katika msimu huu. Imeleta utamu sana, imeleta hamasa kwenye ligi, kila mtu akawa anataka kuiondoa. Ihefu amefanikiwa, lakini kuna kitu kimeongezeka ambacho kilikuwa kinafanya ligi ifuatiliwe kwa ukaribu. Kwa hiyo ni matukio mengi na contents zilikuwa nyingi. Naamini msimu wa pili, mzunguko wa pili watu watajipanga vizuri na tutaona mazuri zaidi ya haya ambayo tunayaona.
Pengine nikwambia nitajie mchezaji ambaye kwako amefanya vizuri kwenye mzunguko huu wa kwanza, nani unaenda naye?
Unajua timu kama Simba, Yanga, Azam ina wachezaji wengi wazuri na inafanya wengine wawe wazuri. Unajua ukiwa na wachezaji wazuri ni rahisi sana kwa wachezaji wengine wazuri kuonekana. Yaani mmoja anaweza kawa anasababishwa na uzuri wa mwingine. Lakini mimi ukiniambia mchezaji wangu bora mpaka sasa katika hili mzunguko wa kwanza na wachezaji wawili, nitaenda na Sixtus Sabilo, lakini pia nitaenda na Ntibazonkiza. Hao ndio wachezaji ambao mimi kwangu kwa mazingira waliopo, kwa timu walizonazo, ni wachezaji ambao wameni-inspire sana. Yes, wamejitoa sana wao personally. Kwa hiyo ni kitu kizuri kwa ligi.
Shukrani sana.
Shukrani.